Basi karibu sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Uko nami Solomon Baleke nikiwa hapa ndani ya studio. Na leo ni siku ingine tofauti ambayo Bwana ameifanya, na nikiwa hapa kabisa naendelea kukualika kama kawaida. Na nilikuambia kwamba kila mara nitakwenda kuwa pamoja nawe na nitakwenda kabisa kujiunga kila mara na wewe ili niweze kukutia nguvu na niweze kukusaidia katika mawazo fulani fulani. So kwa hivyo ningependa kukualika, ningependa kusema karibu ili uweze kabisa kujiunga pamoja nami. Na kumbuka niko hapa ndani ya studio ambapo ninakwenda kuzungumzia wala ninakwenda kuongea na wewe ili kuweza ku make sure kwamba tumeweza kuelewana. Na wakati kama na huu ni wakati mzuri sana ambao ninakwenda kukualika ili uweze kujiunga pamoja nami. Na ninajua kwamba inaweza kuwa ngumu kidogo, lakini nitakuambia enda kujiunga pamoja nami. Na kumbuka uko hapa kwenye studio ambapo tunaendelea kukualika na kuendelea kusema asante. Na kama kawaida tutakwenda kuzungumzia jambo fulani kama vile ulivyoliona pale. Na wakati ambapo tuko hapa kwenye studio zetu tunaendelea kualika na kuendelea kusema ubarikiwe sana. Na kama vile unavyobarikiwa, baraka za Mungu ni za ajabu tena nzuri zaidi. So bila kukawia, ningependa kukukaribisha nikuambie kwamba niko hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kabisa kukualika na kuendelea kusema uendelee kujiunga pamoja nasi. Bila kukawia na kuchelewa, enda kwenye Facebook account yetu, ulike page yetu na uweze kulike, ulike, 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 ulike na ushare, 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 ushare video yetu. So jambo ambalo nataka kusema ni kwamba leo niko nataka kukuambia jambo fulani, jambo nzuri sana, jambo tamu sana. Na hili jambo ni kwamba linaweza kuwa haujawahi kujiuliza kuhusu hili jambo, lakini mimi niko hapa kuweza kukusaidia ili uweze kulielewa hili jambo. Na jambo sina jambo lingine isipokuwa ni kukumbushana tu. Kitu ambacho nakwenda kizungumzia leo ni kwamba nakwenda kuzungumzia jambo kufilisika. Unafilisika. Sihubiri, ila nataka kukusaidia kidogo. Nasema unafilisika ndio namrudia Mungu. Na sio kwamba ni kitu kipya, lakini ni vitu ambavyo vinapitia. Wakati ambapo nakuta mtu anafilisika, wakati ambapo mtu anafilisika, kufilisika ni kwamba ni kukosa. Mtu alikuwa na kitu, mtu alikuwa na mali, lakini inafika mahali anafilisika ama anaishiwa. Na wakati anapoishiwa ndio wakati ambapo anakumbuka kwamba Mungu anakuwaka. Takuambia tu historia ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipoomba baba yake nusu ya mali, aliomba nusu ya mali, na ile nusu ya mali ambayo alikuwa anahitaji ili aweze kuipata. Unaona? Na pale mbele alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakiangalia wala alikuwa anakiona, alikuwa anaona tu kuenjoy maisha. Na wakati ambapo alikuwa na enjoy maisha, hakujua kwamba kuna mateso baada ya pale, wala hakujua kama zile pesa zitaisha. Lakini kitu ambacho alikuwa anafikiria tu ni kwamba maisha yataendelea kuwa bora, yataendelea kuwa bora, yataendelea kuwa bora. Nikwambie hivi, nataka kukuambia kwamba kuna wakati mtu anakuwa na mali ama anakuwa na maisha bora. Wakati uko na maisha bora, ndugu yangu, hauonaki kama kesho kutakuwa shida. Hauonaki kwamba utahangaika kesho, hauonaki kama utafilisika kesho. Lakini kile kitu ambacho unakionaka, unaonaka tu raha duniani, unaonaka tu furaha kila mara, unaona tu kuenjoy maisha. Lakini nataka kuambia hivi ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Mhubiri ama Ecclesiastes akasema hivi, kila kitu na wakati wake. Na akasema vanite et vanite. Yani meaningless, meaningless. Everything is meaningless. Kila kitu ni vanite. Nataka kukuambia hivi ya kwamba kuna vitu vingine katika maisha Hautaviishi navyo miaka yote. Utaweza kukula raha duniani, utaweza kuenjoy, utaweza kufurahia maisha yako yote. Lakini acha nikwambie ndugu ama dada yangu, nataka kuambia kwamba hautaishi maisha yako yote ukitegemea kile kitu ambacho unacho. Lakini kumbuka, utakula maisha, utakula raha, utaenjoy, utafurahi, lakini nataka kuambia kwamba wakati unakuja ambao hautasikia, hautahitaji hata mtu wa kukwambia ujihusishe katika mambo ya Mungu. Unaona? Na ndio ukiangalia watu wengi wanakuwa na hii shida kwa sababu wakati ambapo wanakuwa na mali hawajali kuingia katika huduma za Mungu. Watu wengi hawajali kuhusika na mambo ya Mungu. Watu wengi hawajali kuenda hata makanisani. Lakini kwa sababu wanakuwa na msongamano wa maisha na anasa na vitu vingi. Sijasema kwamba ukiwa na mali unakuwa mwenye anasa. Lakini Biblia inasema kwamba heri tajiri, heri maskini kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia, heri ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna sababu zake ambazo zilituma wakaongea vile. Unaona? So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba utajiri sio mbaya, lakini usikufanye wakati ambapo tafilisika ndio wakati uanze kumrudia Mungu. Kuna wimbo mmoja walikuwa wanapenda kuimba hivi huko nyumbani huko. Walikuwa wanaimba aseme alipo aseme akabone bintu bikamala anayemera Mungu. Unaona? So wakati ambapo vitu vinaisha ndio wakati mtu anaenda kumrudia Mungu. Na utaona watajiri wengi wakati ambapo wako matajiri hawahusiki na mambo ya Mungu. Lakini ile wakati tu wanafilisika, mali inaisha, ndio sasa wakati ambapo unasikia mtu anarudia kwa Mungu. Acha nikwambie ndugu mtazamaji, usichunge huo muda. Usichunge muda ambao mambo yatakuwa yameshika kwa shingo ndio uanze kufikiria kwenda kumrudia Mungu ama kurudia katika nyumba ya Mungu. Sio ndio wakati huo. Wakati ni huu ambao unaweza kumrudia Mungu, hata na mali yako yote imtumikie Mungu, roho na mwili na mali, kila kitu kimtumikie Mungu. Hivyo ndio neno linasema. Je, swali ni kwako mchana wa leo ambao tuko pamoja, mchana wa leo ambao uko unanifuata, je, uko tayari? Je, wewe uko tayari kumrudia Mungu na mali yako ili umletee Mungu yale mali yako? Hacha nikupatie vitu fulani ninapoenda kumaliza. Nakwambia kwamba sitakuwa mrefu, nitakuwa na wewe tu kwa dakika kidogo na nikupatie hiki kitu uweze kuelewa. Kwa sababu kazi yetu ni kusaidiana. Ni kuweza kusaidiana katika hii safari ya kwenda mbingu na safari ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa sababu watu wengi wanakuwa busy na maisha. Ni mzuri kuwa busy, kujiwekea pesa, kufanya maisha ni mzuri, lakini kumbuka unapoendelea kukua busy zaidi unasahau. Na unashangaa kwamba watu kama wale walipokuwa busy na maisha wanasahau Mungu. Wakati ambapo vitu vinaisha, bahati mbaya mali inaenda, bahati mbaya nyumba zinalungula, bahati mbaya gari zimeanguka, unabakia maskini. Je, utakuwa na imani kama ya Ayubu? Je, utakuwa na imani kama aliyokuwa nayo Ayubu? Ayubu alipitia mambo mengi, lakini je, hakumwacha Mungu, aliendelea kumshikilia. Haijalishi ile hali utapitia ndani, endelea tu kumtumikia Mungu. Mali yako imfanyie Mungu. Mfalme Daudi akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nyumba yangu inamaanisha nini? Nyumba yangu inamaanisha watoto, inamaanisha mali, inamaanisha kila kitu kinachokuwa katika ufalme wa Daudi kitamtumikia Mungu. Je, swali ni kwamba wewe uko unamtumikia Mungu? Na ikiwa unamtumikia Mungu, mali yako yanamfanyia Mungu kazi? Ama bado unachunga ukifilisika, ukiisha, mali ikiisha ndio utarudia kwa Mungu, uende chini ya viongozi ama chini ya makanisa, ya viongozi wa kanisa, mapasta na wengine ambao wameshapata shida kila mara. Mtu akisha kula raha yake anamaliza, kisha anarudia sasa kwa wachungaji. Nisamee, Mungu anisamee kwa sababu nilifanya hivi. Lakini wakati alikuwa anakula raha hakukumbuka. Wandugu, tuangalie mbele. Usifilisike ndio mrudie Mungu. Usichunge kufilisika ndio mrudie Mungu. Hapana. Usichunge wakati wa kufilisika ndio ukuje umrudie Mungu. Rudia kwa Mungu na mali yako yote na kila kitu, mfanyie Mungu. Najua tajiri aliye ndani ya Yesu ndiye anakuwa tajiri mzuri. Ndio sababu ningependa kukwambia hivi. Tulia. Fanya ile mali yako uko nayo, itoe kwa Mungu. Mpatie. Usikuwe kama ule tajiri ambaye waliambia atoe mali yake kwa awagawie wengine, akaona kwamba ni mzigo mkubwa. So ningependa kukushauri, ningependa kukuhimiza kwamba haya mambo ambayo tunayoyafanya tutembee vizuri. Watu wengi wanafilisika, wakati wanapofilisika ndio wanamrudia Mungu. Wanarudia kwa Mungu baada ya kufilisika. Tafadhali tusifike mwa hicho kiwango, maana neema zinazidiana. Unaweza fika usifike katika ile anasa, katika ile raha, unaweza ukapotelea pale na usimkumbuke Mungu. Jambo lingine ningependa nikwambia, niko haraka. Jambo lingine ambalo ningependa nikuambie ama ningependa nilizungumzie ni jambo kuwa nimesema kwamba tunakuwa busy zaidi. Yaani unakuta kwamba mtu hana muda. Mtu hana muda na vitu vya Mungu. Hata wandugu hauna muda hata na wandugu. Ukiangalia ukweli ni kwamba watu wengi wanapofilisika ndio wanatafuta mandugu, wanapofilisika ndio wanatafuta jamii. Watu wengi wanapofilisika ndio ile kufilisika, yani kuishiwa, wanaisha, ndio wanaanza kutafuta kwamba wanakuwa na wandugu, ndio wanaanza kutafuta kwamba wanakuwa na majirani, ndio wanaanza kutafuta kwamba Mungu anakuwaka baada ya kufilisika. Nataka kuambia usingoje ufilisike, usijiweke busy sana mpaka usiweze kuonekana katika vitu vya Mungu ama katika vitu vya jamii. Wakati ambapo jamii inakuhitaji, tembea kwa jamii, salimia watu, tembelea watu, zungumza na watu kama kawaida, na husika katika mikutano na vingine ambavyo watu wanavifanya. Usikuwe tu pale wewe kusema I'm too busy, niko busy sana, sina wakati, sina hivi. No, nataka kuambia hivi, usiweke ubizi sana katika maisha, ila kumbuka kwamba wale watu pia wanakuhitaji na ni jambo la maana. Wakati utafilisika, watakuwa karibu kukimbilia kwa sababu ulikuwa karibu na wao. Lakini usikuwe kwamba uko mbali na wao, ile wakati sasa unaporomoka, ndio wakati sasa unaanza kuwatafuta. Mtu wa Mungu, mtu ambaye anayenifuata, kaka, dada, mama, kijana, kumbuka katika maisha tunahitaji, mtu anahitaji mwingine. Mhubiri akasema kwamba vitu vyote aliviona kuwa vitupu, havikuwa na maana. Aliishi maisha bora, lakini mwisho akakuja ona sasa mimi nakufa na ile mali yote ilienda wapi? Kumbuka, hii mali na vingine vitapita, ni vitu vitabakia, lakini jitafuta kwenye utajikwense kwa Mungu. Ndio. Na jambo lingine ningependa kusema, wakati mtu anapofilisika, unajua kuna ulikuwa tajiri, sasa kakitu kanaisha. Kale kapesa kakishaisha, jambo ambalo nafikiriaga unakuona angalia sasa hapa sasa nimefika mwisho, nitafanya nini? Kumbe jambo la maana, yule aliyenipatia anaweza kunisikilia huruma tena, niongezea, niinue tena. Ndio pale sasa unakuta watu wanaanza kukimbilia mu makanisa, wanaanza rudia, wanakuwa tena washirika, tena wanyenyekevu wa ajabu, wanakuwa watulivu wa ajabu katika kanisa, kwa sababu amepata tayari defeat huko. Sasa anarudia hapa tena kuja kunyenyekea. Anapopata tena atakimbia. Sasa Mungu naye anakuweka kwenye nafasi iliyo bora ili usiweze kukimbia tena, mpaka make sure amekuregeza vizuri. Tumeona wengi ambao walikuwa matajiri walishia wakati mali ziliwaisha, walikuwa wahudumu kanisani, walikuwa mashemasi kanisani. Unaona? Kwa nini usitoe ile mali yako isifanyie Mungu kazi? Kwa nini usisapoti mwingine? Kwa nini usisaidie ule mwingine mwenye hana namna kwa ile mali yako? Msaidie. Unaona? Kwa nini uchunge kwamba mtu anafilisika ndio ukuje uingie uanze kutafuta something? Nakwambia fanya kile unaweza kufanya kwa sasa, maana ndio wakati. Tumia mali yako kwa kuwasaidia wengine. Tumia mali yako kwa kuhusika katika vitu vingi. Kwa sababu ile wakati utafilisika, wao pia watakukumbuka na watakuja waweze kujiunga pamoja na wewe. Unaona? So hiyo ndio jambo ninaweza kukuambia. Na jambo lingine ningependa kukuambia ni kwamba unajua nilikwambia kwamba wakati utajiri unaisha ndio mtu anakimbia anaanza kutafuta kwenye atata. Wakati uko na mali hauonaki watu wengine, wala wakati uko na uwezo hauonaki mambo ya Mungu ama vitu vingine. Hausikia, hautakaki hata mtu mwenye atakwambia hata vitu vya Mungu, hautaki mtu atakwambia kitu kinahusu kanisa ama kitu kinahusu jamii ama kitu kinahusu kongamano lolote. Hapana, hautakaki. Lakini ile wakati utafilisika ndio unakujaga unaanza kutafuta. Nataka kuambia hivi, tafadhali, Jiunge, jiweke kwenye kazi ya Mungu. Na ikiwa hautakuwa kwenye kazi ya Mungu, lakini kumbuka una jamii ambalo linakuhitaji na unahitaji kuwa pamoja nao. Wakati huu ambao unanifuata, nataka uweze kunifuata vizuri sana. Haya maneno ninayoyazungumza ni maneno ambayo yanaweza kukujenga na yakakusaidia kesho, yakakufanyia maisha yako yakawa bora, ili kesho unapozoofika wengine wakawa karibu na wewe. Na jambo lingine ambalo linamfanya mtu kuweza kurudia kwa Mungu ni kwamba ile wakati ana mali anajiona kwamba anajitosha. Anaona kama yeye hastahili msaada wowote kwa mtu yoyote. Anajionaka kwamba mimi niko sawa, sihitaji msaada wako, niko pesa, nahitaji, kama ni pesa niko nazo, kama ni kitu fulani ninakihitaji. Unaona? Yaani mtu anaangalia kwamba it's only me, I'm okay. Unaona? Na hiyo ndio yenyewe niko nakwambia kwamba kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Kwa sababu katika kuwa makini kwako kunaweza kukusaidia kesho ukawa mtu wa maana, ukasaidiwa na wewe, kwa sababu wale uliowasaidia, kumbuka wema wote unalipwaga hapa na ubaya unalipwaga hapa. Wale wote uliowatendea vizuri wakati ulikuwa unajiweza, nao siku utafilisika na Mungu naye ndio vile atakuwa. Wakati Ayubu alikuwa amelemewa, wakati Ayubu alilemewa, Mungu alikuja kwa rescue yake akamrudishia kila kitu kenye kilikuwa kimepotea. Kwa sababu Ayubu alionekana tu mwaminifu hata wakati alikuwa na mali. We sijui nini unafanya. Unaona? Sijui wewe unafanya nini. Basi na jambo la mwisho, mtu anapoenda kufilisika, wakati anafilisika mbele afilisike huwa anajijengea, anajenga tumaini baada ya kupata nini? Baada ya kupata kujua kwamba hakuna mahali kokote linaweza kusaidika isipokuwa katika nyumba ya Bwana. Maana ndio kimbilio lote. Alishaangalia, nilikuwa na pesa zimeisha, nilikuwa na kila kitu sasa leo nabaki maskini, acha nirudie tu kwa Mungu. Sasa Mungu ndio anataka sasa kwenda kukuchukua wewe kama maskini, na wakati ulikuwa tajiri haukuenda kwake. Haukuenda, ulikuwa na pesa zako zingemfanyia kazi, zingejenga kanisa, zingetumika na vingine, haukuzifanya, ulizitumia kwa anasa. Sasa wakati unalemewa ndio wakati sasa unaanza kurudia kwa Mungu. Wandugu, tuwe tunafikiria mbali. Haukukuwa kabisa, wakati ulikuwa na pesa haukutaka kuhusika na mimi, lakini ile wakati zinaisha ndio wakati unakuja kwangu unakuwa rafiki. Hangi. Kumbuka kile kitu utafanya saa hii, kesho kitakusaidia. Na kwa Mungu ni vile, wakati ambapo uko na mali yako na uko unajiweza, hauhitaji kitu, ndio wakati Mungu pia anahitaji ukue kwake. Maana ile wakati zitaisha, naye atakumbuka huyu ndugu alikuwa kabisa, alikuwa wa maana, alikuwa fidele, hata kama alikuwa na masongamano ya pesa, alikuwa anatembea na safiri, lakini hakuna siku aliniacha. Mtumishi mmoja akasema kwamba kuna baba mmoja Tanzania ana duka kubwa sana Tanzania. Na hilo duka ni kubwa kabisa, lakini watu wananunua wengi sana pale. Lakini ikifika muda wa ibada huwa anafunga lile duka. Haijalishi ulileta milioni ngapi, atakwambia ni muda wangu wa ibada, napasha kufunga, maana Mungu ndio alinipatia hii mali na napasha kumshukuru. Unaona? Sasa ndugu, sijui wewe wakati unapata kale kamali kako kadogo kenye unapata, je, unakafanyia kazi ili Mungu naye aone kwamba huyu kweli kwa hii mali yake anakuwa fidele kwangu? Je, huyu mtu iko faithful kwangu? Unaona? So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba tuwe uaminifu. Hii kufilisika kusitufanye turudie katika kazi za nyumba za Mungu. Hapana. Wala isitufanye tujiunge na wengine baada ya kufilisika. Na utajiri wetu na hali yetu tunayo, tujiunge tu na wengine, tuingie katika vikundi vya wengine. Na Mungu atakubariki, na wale wandugu wenye wako karibu yako watakuwa baraka kwako. Unaona? So ndio hivyo. Jambo la mwisho ambalo ningeweza kukumalizia ni kuambia kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote. Kwa udogo wako changia na wengine. Kwa kile kitu utaweza pata changia na wengine. Usichunge ufilisike ndio uanze kuja kwa wengine. No, usichunge kufilisika, maana unapochunga kufilisika Itakuwa vibaya, utaweza kukuja kuumia. Kumbe jambo la maana, ndugu mtazamaji, ningetaka tu kukukumbusha, nikwambie kwamba ni mzuri zaidi kuweza kujiunga na wengine katika kila vikundi. Katika kila vikundi jiunge na wengine. Wakati ambapo unakuwa na wengine, jiunge. Usiseme kwamba mimi achana na wale, hawako wa klasi yangu, hawako wa quality kwangu, hawako wa hivi. Hapana. Nataka kuambia hivi, wewe jiunge na wengine. Wakati wale wengine wako pale wanakuhitaji, kimbia pale ujiunge pamoja na wao. Usiwadharau kusema kwamba wewe una uwezo, una mali. Kumbuka yale mali ambayo unanayo ni ya leo tu. Wakati utalala kwa ule mrago, hakuna mtu mwenye atakunyangua. Hautajinyangua pale mwenyewe, ila wale ambao ulikuwa na wadharau ndio watakunyangua. Wakati utafilisika, wale ambao uliwaona kuwa hawako wa maana ndio watakuwa wa maana kwako. Wakati utaingia kaburini, ndugu, baba, mama na wengine wote watakimbia, lakini kumbuka Yesu Kristo peke yake ndio atakuwa na wewe katika ile kaburi. Nataka kukuambia ndugu, jifunze kupitia haya maneno ambayo tunayoongea. Jifunze. Basi nikikuachia pale, nikikwambia kwamba nakupenda zaidi na kukuambia kwamba uende pale chini kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube account, sign up ama subscribe kwenye ile rangi kale karangi kekundu pale utaona wanaandika subscribe ukiwa ni Mwingereza, ukiwa ni Mfaransa wanaandika abonné, ukiwa ni Mswahili pale wanaandika jiunge ama jisajili. So hiyo yote ni neno moja ambalo linatumika, ni kupiga tu pale. Na tena jambo lingine ni kwamba kuna kitu ningependa kuambia ndugu mtazamaji ambaye unanitazama, usikose kuwa nafanya comments. Unaweka comment pale chini na sisi tunasoma zile comment, tunajua namna gani comment ambazo tumezipata kwa ajili ya vitu ambavyo tunavifanya. Na jambo lingine ambalo nimeona, usi subscribe kwa channel tena una unsubscribe, sio vizuri. Huwa ninasema kwamba siwezi lipisha pesa, siwezi kukulipisha pesa ndugu, lakini ile kitu unaweza kunisaidia ni kwamba wakati una subscribe kwenye hiyo channel inamaanisha kwamba uko pamoja na mimi, na wakati ambapo ile ujumbe inakuja inamaanisha kwamba utakuwa tayari kuiona, utaiona ile ujumbe. Unaona? So kwa hivyo ningependa kushukuru, nikwambie kwamba huo ujumbe unapokuja pia uchangie na wengine. Ni kushare tu. Na huwa ninaona watu wanatuma majumbe kusema, oh, ukituma hii ujumbe kwa watu 20 utapata pesa fulani. Unaona watu wanatuma hata 100. Lakini huu ujumbe nikikwambia uchangie na mwingine, yule ambaye leo alijua kwamba ana mali na anajua kwamba mali ataishi ndani, lakini anaweza kujifunza kujua kwamba kesho anaweza hitaji pia kuwa na msaada kwa watu wengine. Basi Mungu akubariki. Niite tena Solomon Baleke kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kama kawaida nimekuambia kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea vitu vizuri. Endelea tu kutufata na utabarikiwa. Sina mengi isipokuwa kuwashukuru watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki na kupenda sana na kufurahia sana. Wewe ni wa maana, wewe ni mzuri, mrembo, mtanashati, mjoli katika Kristo na wengine wote na wapenda. Ukiniita Solomon Baleke hautakuwa umekosea. Mtangazaji kutoka hapa jijini Winnipeg kwenye TV yetu ya Winnipeg ya Kiswahili. Na hatujakatalia kwamba wakati haujui Kiswahili hauwezi kuja, unaweza kuja na tukahudumu pamoja, kwa sababu sisi wote lengo letu ni kufikisha ujumbe mbele na kufikisha kufunza jamii mahali kote. Pia endelea kutufuatilia kabisa kila mara, na endelea kutuma jumbe hizi kwa marafiki, wa ndugu zako na wengine wote, ili waendelee kuwa natufuata. Basi Mungu akubariki. Bye. Ciao. Nakupenda sana. Bye.